Taghyirul munkar, Kubadilisha munkar kutoka katika hali ya munkar kwenda katika hali ya ma'ruf. Ndiyo maana taghyirul munkar, kubadilisha munkar kutoka katika hali yake hiyo kwenda kwenye hali ya al-ma'ruf, katika hali ya wema. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wadhālika adhafu al-iman. Mpokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu amesema, qala, anasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema man raa minkum munkara, yeyote yule ambaye miongoni mwenu ataona munkar. Na hapa ametumia raa. Raa ni katika af'alul yaqin, ameona kwa ilmu kwamba huu ni munkar. Man raa minkum munkara, yeyote miongoni mwenu ambaye atauona munkar kwa yaqini, falyughayyirhu biyadihi, bas aubadilishe kutoka katika hali hiyo ya munkar kwenda katika hali ya wema, biyadihi, kutumia mkono wake, kutumia nguvu. Fa in lam yastati', asipoweza kuondoa munkar kwa mkono wake, fabilisani, bas aubadilishe munkari huo kwa ulimi wake, aseme, atanabahishe, akemee, atahadharishe. Fa in lam yastati', asipoweza kwa hilo pia, bas fabiqalbihi, aubadilishe munkari huo kwa moyo wake, achukie, asifurahi. Anayefurahia munkar anakuwa ni sawa na mwenye kufanya munkar katika malipo. Wadhālika adhafu al-iman, na hiyo ni imani dhaifu mno kabisa ya kuzuia munkar kwa kuchukia. Rawahu Muslim. Jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ndiyo yale yaliyopelekea umma huu kuwa umma bora. Allah anasema katika sura Ala Imran aya 110, kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma bora, ukhrijat linnas, mmetolewa kwa watu wote tangu alivyoumbwa Adam. Nyinyi ndio umma bora. Kwa nini mmepata ubora? Taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Na bila shaka kutekeleza wajibu kama huu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna kuihami na kuinusuru safina ya jamii ambayo inazama. Ndani yake katika kuamrisha mema na kukataza maovu, katika kuondoa munkar, kuzuia munkar, kubadilisha munkar, ndani yake kuna kuihami na kuinusuru safina, yani jahazi ya jamii ambayo inazama wakati huo. Nakumbuka ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu ambao wamepanda safina yao, safina ina tabaka mbili, tabaka ya juu na tabaka ya ndani. Watu wale wa chini wanapopatwa na kiu wakataka kutoboa jahazi au safina ili wanywe yale maji, kwa kuwa kupanda juu ya safina alafu kurusha ndoo chini na kuvuta maji, hilo huenda likawaudhi wale wa juu. Kwa hiyo ili tusiwaudhi hawa, tutoboeni huku huku chini tusipate tabu. Mtume anasema lau hawa wa juu wakiwaacha hawa wa chini watoboe hilo jahazi, watazama wa chini na watazama wa juu. Huu ndio mfano wa wale ambao wanatakiwa waamrishe mema, kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu ni kwa maslahi ya wote, ni kwa maslahi ya wote. Na yakiachwa maovu yaendelee, basi madhara si ya wale peke yao waliofanya maovu, yatakuwa ni madhara ya wote.
Na adhabu ya Allah inapokuja haiwabagui, hawa ndio waliofanya, hawa hawakufanya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni ile adhabu ya Allah ambayo inapokuja haiwabagui wale waliodhulumu peke yao, bali inawasibu waliokuwemo na wasiokuwemo. Kisha siku ya kiyama huko watu wakifufuliwa, kila mmoja hufufuliwa kwa nia yake. Thumma yuhsharuna ala niyatihim, kisha hufufuliwa kwa nia zao. Na ni wajibu kuzuia munkar ala man tamakkana min dhalik, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kulifanya hilo. Muda wa kuwa kuzuia kwake munkar hakutopelekea kupatikana mafsada makubwa kuliko yale ambayo ameyazuia. Huu ni msingi lazima ueleweke, kwa sababu katika kuzuia munkar ziko hali nyingi. Miongoni mwa hali zake ni mtu kuzuia munkar, ule munkar ukapungua, ulikuwa ni mkubwa umepungua kiasi fulani. Hii ni jitihada hafifu, maqilu al-ijtihad. Kadhalik unazuia munkar, unabadilika kutoka kwenye munkar kwenda kwenye al-ma'ruf. Hili linatakiwa kisheria. Kadhalik unazuia munkar, unatokea munkari mkubwa kuliko uliouzuia. Hii ni haram, usiuzuie huo munkar, uache. Kwa nini uache? Huna uwezo wakati huo. Unazuia munkar, unatokea munkari mkubwa kuliko uliouzuia. Acha kuzuia munkari huo, haramu wakati huo. Mifano ni mingi. Katika mifano yake, mathalan katika hizi zama tulizokuwa nazo sisi, zama ambazo zimetokea ndani yake fikra chafu za kikhawarij, makhawarij wanataka dola ya Kiislamu, hawana uwezo bado wa kuyazuia yale ambayo tunakubaliana sisi na wao kwamba ni munkar. Matokeo yake wanakamatwa, wanaadhibiwa na wanauawa. Yule kijana aliyempiga kofi rais mstaafu kipindi kile, kwa kuwa anawashajiisha watu kondomu na kondomu na kondomu, akasimama kijana kwa jazba kwamba yale maneno ni munkar, akainuka akampiga kofi. Yaliyomsibu yeye kwa ule munkari ambao eti anauzuia, yapi ambao ni makuu, yaliyomsibu yeye au yale yaliyomsibu yule aliyempiga kofi? Yale yaliyomsibu yeye baada ya pale. Sasa kuzuia munkar kuna hali zinatazamwa. Je, nikizuia munkari huu kutatokea nini? Kutatokea munkari mkubwa kuliko huu. Wewe utafanya hivi utakamatwa, yule uliyefanya kadha atakuwa anaendelea tembea, wewe utakuwa umewaweka katika wakati mgumu wake zako, watoto wako, wewe uko jela, uko ndani, mke anataabika, mtoto anataabika. Ule munkar uliozuia na uliotokea ni mkubwa kuliko uliozuia, ulipaswa usiuzuie. Na haya yote yana mifano katika sharia. Kustop juu ya kuzuia jambo au juu ya kufanya jambo kwa kuchelea lisije likatokea kubwa kuliko lile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anamwambia mama Aisha, ewe Aisha, Makuraishi walipoijenga Al-Kaaba hii, Al-Kaaba ilitokewa na mafuriko, kuta zilianguka, Makuraishi wakafanya tarmim, wakarenew ujenzi. Katika kufanya tarmim wa ujenzi wa Al-Kaaba wakafanya mapungufu kuijenga katika misingi iliyojengwa na Nabii Ibrahim. Na Mtume akajua hilo, anamwambia Aisha, watu wako Makuraishi walipoijenga upya Al-Kaaba hii waliijenga katika misingi sio kuwa Ibrahim. Kwa hiyo kubaki Al-Kaaba katika misingi ambayo si ya Ibrahim ni munkar. Akasema, lau kama sikuchelea watu wako Makuraishi ambao hawana muda mrefu wameingia kwenye Uislamu, Lau kama sikuchelea kwangu kurudi kwenye ukafiri, ningeivunja al-Kaaba kisha nikaijenga katika misingi ya Ibrahim, na ningeijalia Kaaba kuwa na milango miwili. Maana yake bora ibaki al-Kaaba katika misingi hii hii mibovu kuliko watu kurudi katika ukafiri. Kwa nini? Makuraishi kabla ya Uislamu walikuwa wakiheshimu al-Kaaba heshima kuu. Leo itokee Muhammad ameivunja, huenda wakasema watu kwamba huyu si mkweli, hana heshima na dini, mimi narudia kwenye dini yangu ya zamani. Kuzuia munkar, jambo hili na somo hili litakiwa lisomwe kwa mapana na marefu, taratibu za kuzuia munkar. Wengi watu wamefeli kwenye hili. Mtu akatumia mkono wake sehemu ambayo kwamba alitakiwa aseme. Huwezi kumwona mwanamke anatembea uchi ukamrarulia nguo yake au ukampiga makofi. Mimi ni simba wa Mungu, wapiti mtu hapo. Huyu ana baba yake serikali, baba yake serikali ana nguvu kuliko wewe. Matokeo yake utafungwa. Je, bora kufungwa au bora umwache na balaa lake? Ukachukia jambo lile kwenye moyo wako. Na mfano wa kama haya ni mengi katika jamii yetu ya Kiislamu ambayo imenyemelewa na udhaifu wa watu kufahamu mafunzo sahihi ya dini yao.